Kupata huduma za matibabu ya mara kwa mara, kula lishe bora, kuwa na mazoezi ya kimwili, kuepuka vitu vinavyoathiri afya, kuwa na mazingira safi na salama ni mambo muhimu yanayoweza kumfanya mtu kuwa na afya bora.
Jambo bora la kulitekeleza nchini mwetu hapa Tanzania. Tuzilinde sana afya zetu, tuijenge vyema mili yetu. Mtu ni afya, mwananchi elewa, tusiwe wavivu kuzilinda vyema afya zetu.
Tanzania inaadhimisha miaka 50 ya kampeni ya Mtu ni Afya na uzinduzi wa awamu ya pili ya kampeni ya Mtu ni Afya ambayo yamefanyika Kibaha mkoani Pwani. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ndiye mgeni rasmi katika siku hii. Katika ujumbe wake akazielekeza Wizara ya Afya kwa kushirikiana na TAMISEMI kuziwezesha idara za afya katika halmashauri za majiji, manispaa, miji na wilaya.
Wizara ya Afya kwa kushirikiana na TAMISEMI tunawataka mziwezeshe idara za afya katika halmashauri za majiji, manispaa, miji na wilaya ili waweze kwanza kuimarisha mifumo na miundombinu ya kutambua, kudhibiti na kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Lakini pili, waweze kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji na utambuzi wa magonjwa. Tatu, waweze kujenga uwezo wa utayari katika kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Wananchi wa Kibaha wanaita response and preparedness. Lakini la nne ni kujenga uwezo wa kufanya utafiti kuhusu magonjwa mbalimbali ili kubaini jinsi yanavyosambaa, vihatarishi na tiba yake. Lakini jambo la tano, kuwawezesha kujenga mifumo ya usimamizi na upimaji matokeo ya kampeni hii. Sita ni kuimarisha utoaji wa elimu kuhusu usafi na umuhimu wa mazoezi ya viungo kupitia programu za elimu mashuleni, machapisho mbalimbali na kupitia vyombo vya habari na hasa kwa watoto na vijana ili kuwajengea tabia ya kuthamini na kufanya mazoezi wakati wote hadi watakapokuwa watu wazima.
Amesema kuziwezesha idara za afya na kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji na utambuzi wa magonjwa ni kujenga uwezo wa utayari katika kukabiliana na magonjwa ya mlipuko, kujenga uwezo wa kufanya utafiti kuhusu magonjwa mbalimbali pamoja na kujenga mifumo ya usimamizi na upimaji matokeo ya kampeni hiyo. Aidha, Makamu wa Rais amezitaka halmashauri zote kuwatumia vizuri wahudumu wa afya ngazi ya jamii katika utekelezaji wa kampeni hiyo ili kuwezesha kufikiwa katika sehemu kubwa ya jamii, kuchochea mabadiliko ya tabia za wananchi na kuhakikisha usawa na urahisi katika utoaji wa huduma.
Mamlaka za serikali za mitaa tunazitaka ziwekeze zaidi katika kudhibiti taka ngumu na hasa kuimarisha mifumo ya ukusanyaji na utupaji wa taka pamoja na uondoshaji wa maji taka kwa lengo la kuimarisha usafi katika vijiji, miji, manispaa na majiji nchini kwetu. Mamlaka za serikali za mitaa tunazitaka ziongeze kasi katika ujenzi wa mitaro, uzoaji taka, kutenga maeneo mahususi ya utupaji taka na kujenga uwezo wa management ya taka. Hatua hizi ni muhimu kwa kuwa udhibiti duni wa taka ngumu na maji taka ni vichocheo vya kuenea kwa magonjwa ya mlipuko.
Vilevile, Makamu wa Rais amewahimiza wananchi kujikinga na magonjwa kwa kufuata maelekezo na ushauri unaotolewa na wataalamu wa afya katika ngazi mbalimbali ikiwemo lishe bora.
Ninawakumbusha ndugu zangu wananchi kuwa kinga ni bora na ina gharama nafuu kuliko tiba, na ninawasisitiza pia kuzingatia maelekezo yanayotolewa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii.
Ikumbuke afya yako sana sana, ukiumwa nenda upesi ukajitibie, sifue nguo zako, safisha chumba chako.
Makamu wa Rais ametoa wito kwa vyombo vya habari, wasanii na vikundi vya burudani kutoa hamasa na kuelimisha jamii ili kuongeza uelewa na kufuata maelekezo yanayolenga kujenga afya ya jamii.
Kilicho safi kwani tuenzi, kisiingie vumbi, mtu ni afya.
Kampeni hiyo imebebwa na kauli mbiu isemayo "Mtu ni Afya, afya yangu, wajibu wangu." Mwaka 1973 serikali ilizindua rasmi kampeni ya Mtu ni Afya iliyolenga kupambana na adui maradhi. Mimi ni Zaituni Mkwama wa Daily News Digital.